Wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika ukurasa nambari 121, ukurasa nambari 121. Anasema waruya, na imepokewa Abu Hurairata, kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuye radhi, anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukisema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ahabbu ilayya, haya maneno yanapendeza sana kwangu mimi, mimman talaat alayhi shamsu, kuliko yale yote yaliyochomozewa na jua. Mtume anasema la an aqula subhanallah, mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, kusema maneno haya Mtume anasema ahabbu ilayya, haya yanapendeza sana kwangu mimi. Anasema mimman, kuliko talaat alayhi shamsu, vitu vyote vilivyochomozewa na jua hapa duniani. Lakini waruya, na amepokewa vile vile Samura ibn Jundub anin nabii annahu qala, bwana Mtume anasema afdalul kalimatu arba'a, maneno yaliyokuwa bora ni maneno manne. Akasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Haya maneno ni maneno bora, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema la yadhurruka, hatokudhuru mtu yoyote, biayihinna badaata, lolote kati ya maneno manne utakaoanza kulisema. Ukitamka maneno haya manne, basi hakuna kitu chochote kitakachokudhuru katika huu ulimwengu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno manne hakuna kitu ambacho kitakachokudhuru. Na haya ndio yanapatikana kwenye kitabu cha Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Soma maneno manne haya ili Mwenyezi Mungu akuepushe na madhara ya watu wabaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.